Tulia, tulia kwa Yesu ni moyo wangu.
Mke wangu. Mke wangu we.
Nini bwana unaniharibia mimi ya?
Yaani mke wangu kumbe muda wote nakutafuta, kumbe umekaa huku umetulia. Ah. Hivi mke wangu unajua jinsi gani ninavyokupenda?
Najua.
Si unajua?
Eh.
Japokuwa sema mwenyewe tu ndo muda mwingine unakuwa kama vile unakuwa na mambo mengine, mimi nakupenda kweli mke wangu.
Nini hicho tena?
Achana na hiki kitu wewe.
Oe.
Ah. Wacha wewe.
Ni nini sasa?
Baby bwana, leo katika pitapita zangu kuna kitu kimoja nimekichukua hiki hapa hatari. Ila sasa sio unaanza kunitangaza sasa. Maana vitu nilivyovichukua mke wangu.
Hapo pa kukaa vizuri.
Kicheki kwanza. Kicheki kwanza iko kitu hicho.
Wow. We, gauni nilikuwa nalipenda hili.
Hatari. Umeona?
Wow.
Sasa liweke. Alafu na vitu.
Ndio maana nakupenda.
Oh, hayo ndo mambo. Alafu kidogo kuna ngoja kwanza nikeke hapa. Umeona kuna vitu hivi? Hatari. Hebu viangalie kwanza mke wangu.
Yaani ningekushangaa sana, ningeshangaa sana.
Viangalie hivyo.
Yaani nilikuwa naona akili kama zinakuja hivi, kama zinakataa lakini zimekataa.
Nini tena mke wangu?
Sasa hii nini hii hapa hii?
Si nimekununulia.
Mimi hii navaa hii chupi ya hivi jamani hivi. Hii.
Mke wangu, kwani una kiuno gani umo kisikutoshe mke wangu jamani, ushaanza kuleta lawama sasa.
Hii chupi mimi navaa hii jamani hii. Jamani, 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 ulimwengu dunia nisaidie. Mimi navaa
Unaona sasa? Unaona sasa mke wangu?
Kwanza hebu sikiliza, umeniharibia wimbo wangu nilikuwa naimba, umenitoa katika upako wa Roho Mtakatifu kwa kuniletea zawadi kama hizi wewe.
Sasa mke wangu nifanye kitu gani mimi jamani?
Unaniletea mimi chupi kama hizi? Chupi ziko wapi?
Basi haina tatizo, basi naenda kanunue mwenyewe.
Shika na gauni hilo, ukawape mawala zako. Sio mimi unaniletea vichupi vya kitoto.